Unajua, tatizo kubwa linalomkabili Askofu Gwajima ni kwamba yeye huwa akiongea anafikiri ana akili kuliko Watanzania wote. Hilo ndilo tatizo kubwa kabisa katika akili ya Askofu Gwajima, na hili tatizo linatokana na mafanikio aliyoyapata. Siku zote mafanikio ni mwalimu mbaya sana katika maisha. Gwajima amefanikiwa kuwa na binadamu zaidi ya milioni 3 ndani ya nchi ya Tanzania wanakusikiliza wewe na wanakuamini wewe. It's big achievement. Ana mafanikio makubwa sana. Sasa mafanikio yanamlevya kiasi kwamba akiongea huwa anajihisi yuko sahihi sana. Ushauri wa Gwajima kwamba rais amteue mtu alafu yule mtu akiblanda, rais asiwe na nguvu ya kumfukuza katika cheo alichomteua. It's one of the most stupid advice I've ever heard. Moja ya ushauri mbaya sana kuwahi kusikia. Nataka nimpe mfano wa wazi kabisa Bwana Gwajima. Matatizo yanayoendelea Kenya, anayetupiwa lawama kwa 100% na zaidi ni Ruto aka Kasongo. Lakini kihali halisi yeye sio mhusika mkuu wa matatizo, lakini kwa sababu yeye ndio kichwa cha nchi ni lazima atupiwe lawama Ruto. Juzi tu kuna kijana ameuawa na polisi, lakini raia hawako bize na yule mhusika zaidi ya Ruto. Yaani bado wanamuona Ruto ndio kiini cha tatizo. Kwa hiyo ushauri wako Bwana Gwajima does not make any sense. Yaani mimi ni rais wa nchi, nimetengeneza timu ya kuiongoza nchi kwa namna nilivyo hapa kwa wananchi. Alafu ndani ya ile timu yangu kuna mtu anakwenda kinyume na ninavyotaka mimi nilivyowapia raia wa Tanzania. Alafu eti nisiweze kumtoa katika kile cheo nilichomteua. Kwanza ingekuwa ni mimi ninateuliwa na rais, alafu rais hana nguvu ya kunitoa katika cheo changu, ningeharibu haribu nchi. Kwa sababu tayari na kinga. Yaani ni uniteue alafu huna mamlaka ya kunitoa tena kwenye cheo ulichonipa. I don't. Alafu nataka nikupe tena na mfano ulio hai. Katika miezi ya karibuni, idara ya usalama ya China imefanyiwa mabadiliko ya ajabu. Na watu walikuwa wanakava hizi stori za mabadiliko yaliyofanyika katika idara ya usalama ya China ni Wahindi. Wahindi walishangaa ni kwa nini taifa la China halikuyumba katika jambo lolote lile licha ya mabadiliko makubwa. Tena ni ngazi za juu. Ni ngazi za juu. Sitaki kutoa elaboration hapa, mimi nataka watu wakatafute. Zilikuwa ni ngazi, idara nyeti kabisa za usalama wa China ambazo Xi Jinping alizifanyia marekebisho. Walichokuja nacho Wahindi ni kwamba production ya silaha mpya za China haikuyumba, yani kila kitu kili work smoothly. Kwa hiyo Bwana Gwajima, ushauri wako it's very primitive. Na it's very primitive kwa sababu ni western style. Kwa sababu kama rais atamweka mtu ambaye hana mamlaka naye tena, huyo mtu ni rahisi kuiuza hata nchi, yani kufanya mambo mabaya, kuongea hata na kina BlackRock kuiuza nchi, kwa sababu tayari ana kinga ambayo rais hawezi kuingilia. This is stupid. Hiyo huo ushauri wako it's more like you are much no Mr. Bishop. Bishop, huwe na mipaka bana. Vitu vingine hujui, especially masuala ya usalama wa nchi. Bishop, you know nothing about security system. I'm telling you, you never learned this. Masuala ya security, kama kuna mtu anakuingizia, if you are learning about security, bado hujui. Security ni more sophisticated, more complicated. Huwezi kujua kama unavyotaka kujua. Lakini the head of mambo yakienda ndivyo sivyo, sisi tunamkaba the head of state. Sasa iweje huyo head of state amchague mtu ambaye baadaye atamshinda? It's like driving a car but you are not allowed to control the brake. Sasa ndicho hicho, kama unaendesha gari alafu huruhusiwi kugusa brake pedal ili ucontrol gari yako unavyotaka wewe. Askofu, sio kila kitu unakijua. Hebu rudi madhabahuni, urudi na masuala ya Mungu, masuala ya siasa yaache. Alafu hii kitu ya kila kitu watu wanajua, inabidi kwenye katiba mpya tuweke wazi. Madhabahuni wewe, siasa wewe, which is which? Yani ndugu zanguni, huu uzungu huu kwamba unajua haya hii issue kwamba mtu anaweza akawa na kofia zaidi ya moja imetoka magharibi, lakini tungesimamia kwenye mgawanyo wa shughuli, huu ujinga tusingekuwa nao, kwa sababu kwenye nchi ambazo napenda kuzitaja kama akina China, akina Russia, Mtu akishakuwa ni wa madhabahuni ni wa madhabahuni. Sitaki kutoa mfano wa magharibi kwa sababu magharibi ni wako kishetani sana. Sitaki kutoa mfano wa magharibi. Magharibi kile kitu ni biashara, dini ni biashara. Yaani magharibi hata kama mwili wako ni biashara, watu wanakudalalia. Kwa hiyo sitaki nitoe mfano wa magharibi. Mimi nataka nitoe mfano wa nchi ambazo zinajali binadamu. Mtu akikosea ofisini, Bwana Gwajima, hakuna huruma. Atumbuliwe na ashtakiwe. No one should be above the country. Hata kama leo hii utakuwa ofisi gani, ukimisuse ofisi ni lazima upelekwe katika sehemu sahihi ujibu kwa nini umemisuse ofisi. Kwa nini mtu awe na kinga? Hata hii swala kwamba eti rais awe na kinga, hii lazima tuitoe tu kwenye katiba mpya. Kwa hiyo ushauri wako Bwana Gwajima useless. Hayupo mtu wa kumteua mtu alafu huyo mtu akawa na nguvu zaidi yake. Doesn't make any sense. Kuhusiana na swala la alilosema Gwajima, vyombo vya usalama vishirikishwe katika ujenzi wa taifa, kama kuwa na kampuni ya ujenzi na wapewe tenda. Kuna kitu kimoja sijui ni Gwajima anakuwa mnafiki au ni kwamba hajui. Hakuna mtu aliyetengeneza structure nzuri ya taifa letu kama Nyerere. Ndugu zangu, nataka nirudie, kabla sijaanza kumzungumzia Nyerere, lazima niwakumbushe, mimi ni Mchaga niliyekulia Kilimanjaro. Sikuwahi kufundishwa kumpenda Nyerere kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Sikuwahi kufundishwa. Uzuri wa Nyerere nimekuja kuujua baada ya Magharibi kupoteza udhibiti wa kuitawala dunia. Ndio nikajua kumbe Nyerere alikuwa ametunuia mazuri sana. Achana na wale wajinga wajinga wanasema Nyerere sijui, kuna mambo mengi wajinga wajinga. Alafu watu wote wanaomchukia Nyerere ni wajinga wajinga. Nikisema mjinga, hata ukiwa na pesa unaweza ukawa mjinga. Yaani ukiona unamchukia Nyerere una roho ya ubinafsi, lakini ukiwa na roho ya upendo, roho ya kugawana riziki, huwezi kumchukia Nyerere. Sasa ushauri wa Gwajima ni wa kinafiki kwa sababu gani? Moja ya sera ya kupata mkopo katika taasisi za kimikopo duniani ni kuruhusu ubepari kuoperate katika nchi yako. Na hii rumu ya ubepari ndio mabepari wanaleta makampuni yao ya kufanya ujenzi kama unavyoona hapa Tanzania. Kwa hiyo pesa zinapita katika makampuni yao kwa mfano. Na hii ndio system ya kutengeneza deni la taifa. Watanzania hamjui, sijui kwa nini hata serikali haitufundishi. Unakwenda World Bank kuomba mkopo wa kutengeneza barabara, tuseme kitu kama dola milioni 100. Unajua kabisa dola milioni 100 inatosha kutengeneza barabara kadhaa. Kwa sababu kwenye hii dola milioni 100 nitatumia watoto wangu, sihitaji kwenda kutafuta kampuni la nje. Kwa hiyo hii dola milioni 100 nitanunua tu vifaa, wafanyakazi ni watoto wangu, tutakula ugali, tutajenga barabara zetu. Huwezi kupewa hiyo pesa kwenye World Bank. Wanachokifanya World Bank, wanakuja kufanya assessment ya hiyo pesa inakwenda wapi, kwa sababu wakina World Bank wanakuchukulia wewe ni mtoto mdogo, hujui. Wakisha kufanya assessment wanakuambia dola milioni 100 haitoshi, ni dola milioni 500, na hii dola milioni 500 tunaipa kampuni fulani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Gwajima anavyoongea kama vile he is machinuko, yaani kama vile hajui siri za dunia. Gwajima, uwe unatoa siri za dunia. Dunia sasa hivi iko uchi. Huwezi kupewa pesa nyingi katika taasisi za kipesa za dunia uje utumie unavyotaka wewe, nao wanajua. Kwa hiyo hichi kipande cha kuruhusu makampuni ya kibepari ambayo ndio pesa unayokopa inapita. Kwa hiyo kitu cha kufanya kwa dola milioni 100 wanakuambia ni dola milioni 500. Kihalisi hata ile dola milioni 500 sio kweli, lakini wanakutengenezea kitu tunaita debt trap, mtego wa madeni. Hapo ndipo deni la taifa linapotengenezwa mataifa yote ya Kiafrika. Niwape siri. Kwa Gwajima asiongee kama vile hatujui dunia inavyo operate. Ndio maana kwa siku za karibuni mmeona mataifa mengi ya Kiafrika yanakwenda China kuomba mkopo na sio Marekani kwenye akina World Bank au huko Ulaya, kwa sababu wao ndo wana debt trap. Wanapenda kuhubiri kwamba China na debt trap, kwamba mtego wa madeni, lakini kihalisi ni bora China. Sawa, kuna matatizo, lakini at least China kuliko wao, kwa sababu licha ya kwamba hii pesa itapita kwa makampuni yao huko huko ya kibepari, bado watakushurutisha na kina sijui haki za binadamu, ushoga, hivyo lazima wavikumbushie. Ndugu zangu, kumbuka magharibi kabla hajakupa pesa wameshaichokonoa katiba yako ya nchi ili waweze kuchezea wanavyojua wewe.
Kwa hiyo nimjibu Askofu Gwajima, unachosema ni uongo. Huwezi kupewa pesa katika taasisi za dunia pasipo wao kuwa na kampuni lao ambalo litatafuna hiyo pesa. Ongea ukweli Bwana Gwajima, dunia iko uchi wa mnyama. Hii sio dunia ya gazeti tena. Askofu, hii sio dunia ya magazeti, hii ni dunia ya social media. We know everything much more than you now. Kwenye ushauri wa no reform no election, ushauri wa Gwajima ni wa kuwafurahisha wazungu. Mimi siko Chadema wala CCM. Mimi ndugu zangu, kiu yangu ni tuimiliki nchi yetu, tuifurahie. CCM ni kibaraka wa wazungu, tunajua. Chadema na yeye anataka awe kibaraka wa wazungu kama CCM. Hakuna kitu kingine ambacho Chadema anacholilia. Yaani Chadema analilia kuwa dalali wa nchi kama vile, kwa sababu kama alivyo CCM, kwa sababu CCM ni dalali wa nchi. Umeona? Kwa hiyo Chadema na CCM ni wale wale. Wanalilia kushika mpini wa nchi ili wadalalie. Sasa mimi ujinga niliouona kwa Gwajima ni kusema kwamba kuna mambo ya international community. Nilipenda hilo neno. Unaposikia neno international community, manake ni wale wanaokupa wewe kula. Manake huwezi kufanya maamuzi kwa faida yako wewe, unaogopa mtu anaitwa international community. Na tunawasikia wabunge wa bunge la Ulaya kila siku wanapiga kelele kumtetea Tundu Lissu. Kuna jamaa amenitumia ile video ya yule mbunge wa Ulaya anayechochea kwamba uchaguzi gani unafanyika wakati Tundu Lissu anashikiliwa. Ni mbunge wa bunge la Ulaya. Kisa wanatupa misaada. Kwa hiyo kilio cha Gwajima ni kwamba kama tutafanya uchaguzi pasipo kuisikiliza Chadema, tutakosa misaada ya wazungu. Ndugu zangu, anayekupa kula wewe ndo anayekutawala. Huwezi kufanya maamuzi nje ya yule anayekupa kula. This is one of the most stupid policy which is grinding our nation's development. Hakuna kitu kinachotufanya tusiendelee zaidi ya kumwaza anayekutupa kula. Yaani ndio tunarudi pale pale kwamba maskini hana ratiba, ila mwenye ratiba yake ni yule anayempa pesa ya kula. Kwa hiyo Gwajima, don't push around bro. Askofu, wewe sema wazi kwamba tukifanya uchaguzi pasipo Chadema kuturidhia tutakosa misaada ya wazungu. Straight to the point, don't push around. Askofu, hiki kizazi hichi sio cha kudanganya tena. Dunia nzima hichi kizazi kila kitu tunakiona, msitudanganye tena. Tuambieni ukweli kwamba tuna mabwana zetu huko Ulaya, kwa hiyo tusipowasikiliza tutakosa misaada. Full stop. Wacheni kuzunguka zunguka. No reform, no election, sijui international community, bla bla bla. Watanzania bado hatujapata uhuru wetu kamili. Tunatakiwa tupiganie uhuru wetu kamili. Huu uhuru wa compromise, kwamba wanachosema wazungu, bado hatujapata uhuru. Na mimi nataka niwaambie ukweli, kupata uhuru kamili, to dismantle president's power. Tusipopunguza power ya president, ndio tutazidi kuwa watumwa wa wazungu, kwa sababu mzungu akija huko anamkamata rais, nchi anauziwa. Kwa hiyo Gwajima, don't push around the truth. The truth is we are still under colonizer.